Mambo vipi Mwanasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku ameibuka na mazito sana kuhusu familia ya Wema Sepetu, kuhusu Wema Sepetu mwenyewe na wanaume ambao anatembea nao Wema Sepetu. Mwijaku anadai ya kwamba tatizo liko kwa wanaume ambao wanamfuata Wema Sepetu au tatizo liko kwa Wema Sepetu mwenyewe. Kwenye moja ya video hii hapa amekuja akaanza kumtolea mfano PCK. Nafikiri watu wengi mtakuwa mnamfahamu PCK. Amekuja akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na PCK, vile vitu ambavyo PCK alijitoa kwa ajili ya Wema, vitu ambavyo alimfanyia vitu ambavyo PCK alimfanyia Wema Sepetu, lakini mwisho wa siku PCK yalimshinda mapenzi akaenda zake. Lakini kabla ya kuitazama video hii ambayo Mwijaku amefunguka mambo mazito sana, alikuja akaandika kwamba tuanze kwa official PCK. Kwanza tujue tatizo ni mwanamke, ni mwanaume kuhamia kwa mwanamke au ni gubu? Kisha ndo tuje kwa Whozu, au mnasemaje kuhusu PCK? Kisha akaposti moja ya video hii hapa.
Uliza Afrika na Watanzania, nani asemjua PCK? Kijana ambaye alijitoa katika mahusiano yake wakati yuko hapa na Wema, alimnunulia kila alichokuwa anakitaka Wema, lakini ndoa ilimshinda. Je, tuangalie tatizo ni la Wema, tatizo la wanaume wanaenda kwa mahusiano na Wema. PCK alimpa kila kitu Wema na ndoa hakuipata. Je, tumshauri nini Wema au familia ya Wema kuhusu mwanaume kama Whozu? Sababu PCK alikuwa na hela, alimpa maisha, alimsafirisha, alimpangia nyumba, akampangia kila kitu, lakini PCK hakupata ndoa. Maana yake inaonyesha kuwa tatizo lipo upande mmoja, sio pande zote. PCK alitoa kila kitu.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imenakishiwa na ujumbe mzuri kabisa ambao wanasema kwamba tuanze kwa PCK kwanza, tujue tatizo ni mwanaume kuhamia kwa mwanamke au ni gubu, kisha ndo tuje kwa Whozu, au mnasemaje kuhusu PCK? Ameelezea kwa undani kabisa kuhusiana na issue hii ya Wema Sepetu. Haya yote yametokana na baada tu ya mama yake na Wema Sepetu kudai ya kwamba hapendezwi na tabia za Whozu au hapendezwi na tabia za mwanae kuishi na mwanaume bila kufata taratibu, bila kumtolea mahali au kumwoa, yani awe official mume wake. Haya yote ndio yamezalishwa huko. Mastaa mbalimbali wamekuja kaiongelea kauli hiyo ya mama yake na Wema, wengine wakimpongeza mama yake na Wema, wengine wakimkosoa vikali. Kina Aristotle wamemkosoa vikali mama yake na Wema Sepetu wakidai ya kwamba huwezi ukamchagulia mwanaume mtoto wako, huwezi ukamchagulia mpenzi, na wengine wamempongeza wakidai ya kwamba mama yupo vizuri, Wema inapaswa aolewe. Mange Kimambi akiwemo amezungumza ya kwake, lakini Mwijaku amekuja na kuibuka na haya kuhusiana na familia hii ya Wema wa Sepenga. Sasa maoni yamekuwa ni mengi kinoma noma, na mimi ninakusihi tu fanya kusubscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi, lakini na maoni yako ni ya muhimu sana wewe kama mwanafamilia wa Safi Online. Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Kama huyu hapa, yeye akaandika maoni yake akasema kwamba usijipe umuhimu kwenye maisha ya watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulimwambiaje Khadija Kopa, mama anatetea mwanae na yeye unampinga kubwa jinga wewe. Mama anatetea mwanae bado unaendelea kumpinga. Kwa Khadija Kopa ulizungumza mambo mengi sana kwamba Khadija Kopa anamruhusu mwanae siku ya zini nini na nini, ulizungumza mambo mengi sana. Leo hii mama yake na Wema Sepetu anamtetea mwanae, lakini bado unapinga. Tukuelewe nini sisi mashabiki wa Wema Sepetu? Moja ya maoni ambayo yameandikwa hapa kwenye ukurasa huu wa Mwijaku DC. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Whozu anaishi kwa Wema kwa makubaliano.
Hata mama yake hakusema kijana anaishi kwa Wema kwa sababu hana kipato. Na sisi tunajua Whozu ana kipato, we acha kumtia mama wa watu ubaya. Halafu sisi timu Wema hatutaki hata kumsikia huyo PCK. Alikanwa muda tu. Mashabiki wa Wema Sepetu hawataki kumsikia wala hawataki kusikia neno PCK au mtu ambaye anaitwa PCK tajiri huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi wewe mwenye uso mpana, sina wewe ukaolewe huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ushaokotwa wewe kwa Oz. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba fanya yako Mwijaku, ya watu hayakuhusu, kenge maji wewe. Nyie kila siku Wema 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 Wema, kama vile yeye ndo mwanamke pekee. Mmoja amezungumza ya kwake kuhusiana na Bwana Mwijaku DC, kipenzi cha Watanzania, baada tu ya kuivaa vikali familia ya Wema wa Sepetu. Mambo ni mengi sana, mambo yamekuwa bulbul kuhusiana na familia hii. Tukutane hapo baadaye panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna mambo yataendelea kujiri, na mimi nitakuwa karibu sana kuwasogezea mambo hayo yanaendelea kujiri huko kwenye mitandao ya kijamii.